Moja.
Nafasi ya kupewa kumtukuza Mungu, kwa sababu actually mimi ninavyoimba siimbi kwa ajili ya kupewa chochote.
Ndio. Ndio.
Hata nikialikwa mahali huwa naenda naimba kwa ajili ya kumtukuza Bwana Yesu. Bado sijatanguliza kwamba you have to give, lazima nipatie pesa ndio niweze kuimba.
Nifanye huduma.
Ya, hapana. Kwa hiyo mara nyingi napenda kujitolea. Kwa hiyo katika kule kujitolea, yani kama narudia tena mara ya pili kwamba nabii apate heshima kwao.
Ndio.
Kwa hiyo wanakuwepo, yani unakuta wanasema tutakuwa na kongamano ama tutakuwa na nini ile ya jioni, yani ile ya kuita waimbaji wote, lakini unakuta nyinyi ambao ni wenyeji mnawekwa last
Yeah.
sehemu nyingi.
Ndio.
Ya, nimeenda kwa ama kujitolea tu kumtukuza Bwana Yesu, sababu ninampenda Mungu na ninapenda sana kuimba.
Ndio.
Lakini unakuta sasa ukiwekwa last chini chini huku, hata nafasi ya kuimba nakwambia basi nyimbo moja moja, lakini unakuwa hujapata fursa kwamba mimi nataka kumwimbia Mungu from my heart, eh.
Ndio.
Lakini wale wanaoitwa wanaitwa kwa pesa, unakuta ulioimba wewe, ulivyoimba uliimba ukiwa very strong na nyimbo nzuri kuliko wale walioalika. Ningewashauri kwanza kabisa kama ni wa hapa kwetu kusini, kisema kusini maisha Tandahimba, Newala wote.
Unazungumzia Lindi, Ruvuma na hii Mtwara ambao Safari FM tunasikika maeneo yote hayo.
Yes. Amen.
Ndio.
Sasa ningewashauri kwanza wawape kipaumbele nyumbani kwanza.
Ndio.
Hata Yesu alianzia Yerusalemu.
Yeah, of course.
Ehe, unasema kwanza unaanzia nyumbani. Ningewapa kipaumbele wa nyumbani kwanza, na pia waweze kuwa encourage kwamba wanaweza, ndio waje kuchukua wa nje. Ya, kwanza wafanye kuwainua sana waimbaji wa nyumbani na kuandaa vizuri.
Ndio. Haya, nafikiri pia ujumbe utakuwa umefika, na kwa sababu tunasikika Lindi, tunasikika Ruvuma mkoani
Kwa kweli Yesu amenitoa mbali sana. Akisema useme niongee itakwisha siku nzima. Ila tu kwa ufupi, Mungu kanitoa mahali.
Ndio.
Hata especially hapa kwenye uimbaji. Mwanzoni nilikuwa sikujua kama naweza nikafika redioni hivi nikasikika na watu tofauti tofauti wenye akili zao wakanisikiliza.
Ndio.
Na tangu nimefika hapa Mtwara nilikuwa ni mtu ambaye wa kipekee, tuseme sio mtu wa kuchanganyika na watu. Kuna vita ambavyo nilivyokuwa navipitia ambavyo Mungu alinitetea, kwa sababu mara nyingi naomba niseme hii, wanisamehe watakaonisikiliza, kwamba kuna vita sana huko, sababu wengi imani.
Ndio, ndio.